Tangu amecheza mechi yake ya mwisho hachezi tena, anasubiri mpaka Novemba 24. Hatuoni kuna utofauti hapa mpo wa maandalizi baina ya vilabu hivi viwili?
Ya, utofauti upo. Unapocheza mechi unaweza kugundua changamoto zako na kuzisolve kwa kupitia game yenye standard ya hali ya juu. Young Africans atakuwa anacheza mechi tunaita match like. Match like ni kuwagawa wachezaji katika makundi mawili wakashindana. Mechi yao nao inakuwa na intensity ya juu kwa sababu kila mmoja hataki dharau miongoni mwao. Lakini inapokuja mechi ya kimashindano huwa inakuwa na faida sana. Kwa hiyo huyu anayoendelea na ligi ana faida kama hiyo. Mojawapo wa mechi atakayocheza itampa changamoto ambazo amezipata kwenye game na jinsi ya kuzitatua, na kama si kuzitatua, kuzipunguza kwa kupitia kipimo kizuri cha game. Young Africans kwa sasa, kwa timu zilizoko kwenye ligi kuu, ni ngumu kupata mechi ya kirafiki, lakini anaweza kufanya kitu kizuri zaidi kwa kufanya mazoezi ya kutosha, akatengeneza mechi like zake, alafu akaidouble intensity, umeelewa? Akaidouble kuweza kujua wakoje sasa, kwa maana ya kwamba uwezo wa timu kukabiliana na timu kama Belouizdad. Lakini Belouizdad nimeshawahi kutazama kucheza hapa, si timu ya kuogopesha sana. Si timu ya kuogopesha kwenye pattern zao za kucheza, timu unaitizama. Kwa mfano popote atakapocheza Mamelodi ataacha alama. Awe amepata matokeo, amepata matokeo, anaacha alama ya performance kwamba hao Mamelodi leo labda wamefungwa, lakini wakipata mtu wa level hii anaweza kufunga nyingi.
Atakula nyingi.
Maana yake kwa Belouizdad na Young Africans naona kabisa Young Africans ana nafasi kubwa kupata matokeo.
Kwa hiyo mechi inaweza ikawa ni 50-50 ama mechi inaweza kuwa kwa upande wa Yanga zaidi siku hiyo ya Novemba 24.
Yes, kwa sababu anacheza away. Namuona kwenye possibility ya kushinda au kusare, lakini simuoni kwenda kukabidhi pointi zote tatu.
Sawa.